Mkutano huu umefanyika tarehe 17 Disemba 2021 katika wilaya ya Nyanza-Lac mkoani Makamba katika ukumbi wa Mugerama. Mkutano umehudhuriwa na wakuu wa wilaya wa mikoa ya Burundi tajwa hapo juu wakiambatana na wakuu wa mikoa yao na viongozi wa vitengo mbalimbali. Upande wa Kigoma, ujumbe umeongozwa na mkuu wa mkoa wa Kigoma na viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Yafuatayo ni maazimio ya kikao hicho. Moja, wajumbe waliazimia kutekeleza maazimio ya ujirani mwema yaliyoanzishwa hapo awali kati ya mkoa wa Kigoma na mikoa jirani kutoka Burundi. Azimio la pili, kuendelea kuhimiza wakimbizi wa Burundi warudi nyumbani na kulinda vema kambi za wakimbizi. Tatu, kuhimiza wananchi wa pande mbili, yaani Burundi na Tanzania, kupata vibali vya usafiri na kupita kwenye mipaka rasmi. Nne, kuongeza muda wa pasi ya ujirani mwema kutoka muda wa wiki 2 hadi angalau miezi 3. Vile vile mipaka ya matumizi ya vibali hivyo izingatiwe na atakayekiuka achukuliwe hatua. Tano, kuboresha michezo ya ujirani mwema ya Lake Tanganyika Cup itakayoshirikisha timu kutoka mikoa ya Burundi na mkoa wa Kigoma Tanzania na kuhusisha washiriki wengine kutoka Kagera, Katavi na Rukwa, na pia kuongeza aina ya michezo hasa ya kikapu, wavu, pete, kuogelea, ngoma na kadhalika. Sita, kuendelea kujenga barabara na masoko ya muungano mipakani na kurahisisha upatikanaji wa bidhaa kwa wananchi wa pande zote mbili. Saba, kuendelea kuimarisha ulinzi na usalama wa mipaka na kuongeza ushirikiano maradufu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Nane, kuboresha utaratibu wa raia wa Burundi na Tanzania kurejea kwao wakiwa na mali zao halali. Tisa, kuboresha usafiri na usafirishaji kupitia njia ya maji ili kurahisisha usafirishaji, kupunguza gharama za usafirishaji na bei za bidhaa na kulinda miundombinu ya barabara. 10, viongozi wa mahakama na sheria washirikishwe katika mikutano ya ujirani mwema. Azimio namba 11, kuendeleza mikutano ya ujirani mwema kwa ngazi zote mbili kwa mwaka.